Habari ndugu zangu waungwana. Sasa jambo ambalo inawezekana ukawa haulifahamu ni kwamba jinsia ndiyo sehemu pekee katika maisha ya mwanadamu ambayo inampa furaha. Sasa hauwezi ukakuta mtu mwenye changamoto katika jinsia yake. Sasa niletee mwanaume mmoja mwenye upungufu wa nguvu za kiume mwenye furaha, mimi nitakupa ofa ya dawa bure. Au niletee mwanamke mmoja mwenye changamoto ya uzazi, hapati mtoto, labda na changamoto za fibroid na vitu vingine, alafu akawa ni mwenye furaha na kufurahia maisha. Sasa hii dawa hapa ni maajabu ndugu zangu, hii dawa hapa ni maajabu kama unavyoiona hapa. Hii dawa kwa mwanamke, nazungumzia mwanamke mwenye changamoto ya uzazi aina yoyote ile, ana uvimbe wa fibroid, ana changamoto kwenye hedhi, hedhi hazieleweki au hapati hedhi kabisa, ana vimbe zile kwenye mfuko wa uzazi, ima ni nje au ni ndani. Hii dawa hapa ni maajabu ndugu zangu, hii dawa hapo unaiona hapa ni maajabu. Kwa hiyo kwa mwanamke huyo au kwa mwanamume mwenye changamoto pia ya uzazi, na matumizi ya hii dawa ni rahisi kabisa. Hii dawa anakunywa mwanamke kipindi ambacho yupo katika siku zake. Kwa wale ambao wanaona siku zao, anatumia kipindi ambacho yupo katika siku zake, siku zake za hedhi. Kwa haya ni maajabu. Kwa hiyo usipuuzie, usizembee. Hiyo ni sehemu ya muhimu sana katika maisha yako. Kwa hiyo hii hapa dawa ufanisi wake hauelezeki. Kwa hiyo wewe utakuwa ni shuhuda baada ya kuwa umetumia dawa hii. Nguvu Tiba,